Kuhusiana na mechi ambayo ilikuwa inaendelea jana kati ya Simba pamoja na Yanga, na sio tu kwa jana, mara nyingi imekuwa hivyo kwenye mechi za watani wa jadi, watu wengi wamekuwa wanatoa ahadi tofauti tofauti
Mhm.
Mm.
kwa ajili tu ya kuweza, of course inaweza kawa labda kwa ajili ya kuchangamsha game na vitu kama hivyo, lakini wengine inakuwaga ni mapenzi yani ya timu, sijui unanielewa?
Matambo yale. Ushabiki.
Eh.
Ushawahi kusikia kuna mtu anakuambia kwamba oh, mimi nitatoa kiasi fulani cha pesa labda timu yangu ikifungwa, si unaelewa?
Mm, mm.
Wamekuwa wanawekeana hayo madau. Sasa kwa siku ya jana ilikuwa tofauti kidogo.
Mm. Mm.
Mtu kama Mwijaku yeye alitoa ahadi yake na kusema kwamba endapo Simba atafungwa kesho na Yanga, basi atamwachia mkewe achukuliwe na msemaji wa Yanga Ally
Yeah. Mm. Ali Kamwe.
Ali Kamwe.
Kamwe, si unanielewa? Ehe.
Afisa habari wa Yanga.
Sasa kwa bahati mbaya vitu vikaenda tofauti na matarajio yake, Simba akafungwa bwana, si unanielewa?
Mhm. Ndivyo sivyo? Mm.
Tukaanza kuona pia tambo zikageuka. Oh, mimi sikusema mke huyu, nilisema mke mdogo,
Mm.
Mm.
sijui nini. Watu wakawa wanazungumza vitu vingi, sijui kama unanielewa vizuri,
Akatoa na mbwa.
Mhm.
sijui unanielewa vizuri
Akaweka mbwa kwenye geti lake kwa ajili ya kuongeza ulinzi.
Ulinzi.
Sasa unajua kikawaida watu wengine wanachukuliaga ni utani, mwingine anaona kwamba issue inaweza kuwa serious, sijui
Mm.
Yeah.
kama unanielewa vizuri, kwa sababu vile ni vitu vya kuaidiana.
Yeah.
So leo kupitia News tumemcheki moja kati ya wanasheria, si unanielewa?
Mhm. Yeah.
Ehe, tuko na mwanasheria ambaye yeye kwa upande wake ataweza kuzungumza kuhusiana na hili jambo kisheria huwa liko vipi, mtu akitoa ahadi kwa
Mm.
Mhm.
kutamka kwa matamshi yake yeye mwenyewe kisheria huwa iko vipi?
Yeah. Yeah.
Yani inachukuliwaje kisheria? Inaenda kwamba okay ni sawa au si sawa, haijalishi umeongea kwa utani au sio kwa utani, lakini kisheria iko vipi?
Mhm. Mhm. Wewe Ali Kamwe
Umeshatamka.
Unanielewa?
tunamsindikiza akachukue mke.
Na Ali Kamwe tayari ameshajiandaa, ameshaandaa range na kishaiandika kabisa na jina.
Ali Kamwe ameshaandaa range yake pale, kaipamba pale, anasubiri kwenda kuchukua mke.
Alafu majina yanaendana. Ali, Ali.
Alice Ali.
Yeah.
Wewe.
Shaandaa kabisa na jina pale. Na pia kuna baadhi ya watu walikuwa wako tayari kwa ajili ya kumpa company.
Yeah. Oh yeah.
Ehe.
Upande wa mawifi tayari tumeshashona sare.
Tayari?
Nini nini nini.
Tushashona sare.
Okay.
Ndio.
Upande wa
Tayari
Alafu hahitaji
mawifi
mapema.
mchango hiyo.
haihitaji mchango.
Hahitaji mchango hiyo.
Sheria inasemaje
Tunajimudu vizuri.
So hebu tujue kisheria ile jambo huwa liko vipi.
kwanza? Mm.
Habari, kwa majina anaitwa Cletus Tarsisius Nziku, ni wakili wa kujitegemea. Hivyo ninapenda kuzungumzia hili swala kama nilivyohojiwa, swala la ahadi aliyoitoa Bwana Mwijaku kuhusiana na swala la mechi ya Yanga na Simba, kwamba endapo Simba atafungwa na Yanga, basi msemaji au afisa habari na mawasiliano wa Yanga Bwana Ali Kamwe amchukue mke wake. Kwa hiyo sasa nimepaswa kutoa ufafanuzi wa kisheria kwamba hili swala likoje. Jambo la kwanza ni kwamba moja kwa moja kisheria huyu Bwana Ali Shaban Kamwe hawezi kutekeleza hiyo ahadi ambayo Mwijaku aliitoa. Sasa ni kwa nini hawezi kutekeleza hiyo ahadi? Sheria zetu za nchi hapa Tanzania na hata sheria za nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali zinaongelea masuala ya mikataba. Zipo sheria zinazogovern masuala ya mikataba au zinazoongoza masuala ya mikataba. Sasa Tanzania tunayo sheria ya mikataba ambayo ni sura ya 345 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Sasa ukitizama sheria hii, vipo vifungu vinavyoongelea ni hatua zipi zinatakiwa kufanyika ili kuwe na mkataba halali kisheria. Sasa kwenye hii sheria tunacho kifungu cha 10 ambacho kinaongelea makubaliano gani yatakuwa ni mikataba halali, ambapo ukisoma kifungu hicho cha 10 cha sheria ya mikataba sura ya 345 kama ilivyorejewa mwaka 2019 kinasema makubaliano yote yatakuwa mkataba kama yatakuwa yamefanyika kwa ridhaa ama kwa uhuru wa hawa watu wanaofanya mkataba, lakini watu hawa wawe wana uwezo wa kuingia kwenye mkataba, tunaita competent to contract. Lakini pia lazima kuwe na kitu kinaitwa lipio halali, lawful consideration. Lakini pia kuna kitu kinaitwa lawful object. Lazima mkataba huo unaofanyika kati ya hawa watu uwe unafanyika ukihusisha vitu ama ukihusisha mambo ya halali. Hivyo kitu kingine chochote ambacho kiko kinyume na hivi vitu vilivyoelezwa katika kifungu cha 10, manake kwa mujibu wa kifungu hicho vitu hivyo vitakuwa ni batili. Kifungu kinasema hivyo. Kwa hivyo sasa ukitizama ahadi aliyoitoa Mwijaku juu ya Bwana Ali Kamwe ni kwamba kama Simba akifungwa na Yanga, manake huyu Ali Kamwe amchukue mke wa Mwijaku. Sasa mke sio lawful object, huwezi kumweka mke kama kitu halali ambacho kinatambulika kisheria, na ndio maana nikaanza kwanza na kifungu cha 10 kwamba hawezi kutekeleza hiyo ahadi yake kwa sababu mke sio kitu, yani sio lawful object, it's not something which you can bet, eh? Sio kitu unachokiweka rehani kwa ajili ya makubaliano fulani. Kwa hivyo hayo sio makubaliano halali ya kisheria, wala ahadi hiyo sio ya kisheria, na huyu hawezi kutekeleza ahadi hiyo kwa sababu kitu ambacho kimewekewa rehani, yani mtu aliyewekewa rehani kisheria hana sifa ya kuwa amewekewa rehani. Lakini pia ukisoma kifungu cha 23 cha hii sheria yetu ya mikataba sura ya 345 kama ilivyorejewa mwaka 2019 kinaelezea, ukisoma sasa hicho kifungu cha 23 kifungu kidogo cha kwanza e kinasema kwamba lile lipio au faida inayopatikana na makubaliano ambayo watu wameyaweka ni lazima ihusishe kitu au ihusishe uhalali. Sasa makubaliano hayo hayatakuwa halali kama kwa mujibu wa kifungu hicho cha 23 kifungu kidogo cha kwanza e cha sheria ya mikataba, kama mahakama ikisema kitu hicho ni immoral or opposed to public policy, manake kitu hicho kikiwa ni kinyume na maadili ama sera haziruhusu kitu hicho kuwa kinahusishwa katika makubaliano hayo.
The Switch.